Hapa kwenye union hii naona ndio neno linalotoka kwenye Waefeso 4 mstari wa 15. Tuliangalie vizuri kwa sababu baadaye tutakuwa tunalisema wote hilo fungu kama memory text. Ya Waefeso 4:15. Viongozi wetu katika union yetu wamechagua hilo fungu litumike kuleta ujumbe wa Mungu kwa wokovu wetu, na wakalipatia neno kuu linalosema nitakwenda kukua katika Kristo. I will go growing in Christ. Kwa hivyo hilo ndio neno tutakalokuwa nalo. I will go. Kwa hiyo hiyo nitakwenda, lakini linakwenda vipi? Linaenda kukua katika Kristo. Kwa hivyo Mungu atubariki kwenda na kukua katika Kristo. Na mikutano hii, neno hilo ambalo limejengwa kwa Efeso 4 mstari wa 15, jioni kuna hotuba pia. Jioni tutaiangalia kwenye hicho kitabu cha Waefeso na kuelewa hilo neno limetoka wapi, ingawa ni Waefeso 4:15, lakini hilo andiko liko wapi hasa kwa hapo, muktadha wake uko vipi? Hapo tutakuja kuiangalia jioni. Lakini leo tuna mambo makubwa matatu ya utangulizi, kwa sababu kitabu kinatoka Waefeso, hilo fungu linatoka Waefeso. Kwa hiyo tuna kazi ya kufahamu Efeso. Na mshukuru Mungu kwamba robo hii yote mwongozo wa kujifunza Biblia unatoka kwenye kitabu cha Waefeso, Ephesians. Ndiko tunajifunza robo hii nzima. Kwa hivyo na katika mikutano ya makambi na hotuba ambazo Mungu atatupatia zitatoka kwenye kitabu cha Waefeso. Kwa hivyo tuna faida katika union yetu wakati tunajifunza robo hii, lakini wakati huo huo neno la mikutano ya makambi likitoka pia katika kitabu cha Waefeso. Kwa hiyo yako mambo matatu tutakayoangalia. La kwanza kabisa tutakayoangalia ni Efeso yenyewe. Efeso yenyewe. Kuifahamu Efeso kwa ufupi sana. Alafu tutaangalia mwandishi wa hiki kitabu cha Efeso ambaye ni Paulo. Halafu tatu tutaangalia kanisa la Efeso. Kwa hiyo mambo matatu: Efeso katika eneo lake, jiografia yake, liko wapi, nchi, mji wa Efeso una nini ndani yake, utawala wa wakati huo, nini kilikuwepo Efeso, hali ya kijamii Efeso. Hiyo tutaiangalia Efeso. Alafu ndipo tuone huyu anayeandika kwa Waefeso ni nani, ambaye tunamfahamu ni Mtume Paulo kama anavyojitaja mwenyewe kwenye kitabu cha Waefeso. Ni nani huyu? Kuna vitu tunahitaji kuweza kufahamu. Alafu ndipo tuone kanisa Efeso. Ili tuone kwa nini Paulo anaandika kuweni katika Kristo. Kwa nini anawaandikia hivyo? Kuna nini? Na je, walikuwa? Ndio maana mchana huu somo letu lina kichwa kinachosema Efeso, kanisa linalokuwa. Sehemu ya kwanza. Efeso, kanisa linalofanya nini? Linalokuwa. Fumba macho tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa neno mchana huu wa leo. Utufumbue macho yetu tuweze kuona mapenzi yako.
Katuinue tuongezeke katika kukua. Wewe ndiwe unayekuza, katutendee leo katika jina la Yesu Kristo, amina. Bantu baenonkwe mbuya mwaraye, mbuya more agare kambe. Mnashangaa mimi kuzungumza Kikurya korogora more. Noni mkuryande. Efeso ulikuwa ni mji mkuu wa jimbo la Asia Ndogo, capital city. Kama tukisema ni county, hii inaitwa county gani hii? Migori. Mji mkuu ama mji wa kiserikali wa county ya Migori ni wapi? Ni Migori. Kwa hiyo ukisema ni capital city of Asia Minor, ilikuwa ni Efeso. Kwa hiyo ujue shughuli za kiserikali wakati ule zilikuwa wapi? Efeso. Lakini unaposema Efeso ilikuwa ni makao makuu, mji mkuu ambao kwa kweli ukiacha Rumi unataja Efeso. Rumi ndio ilikuwa ikulu ya dunia wakati ule. Itaja Rome ndio ilikuwa mji wa dunia wakati ule, kwa sababu ni Rumi iliyokuwa inatawala dunia. Efeso sio eneo la Rumi kwa maana ya Warumi, ila ndani ya himaya ya Rumi. Wenyeji ni Wayunani. Wa Asia, wana mchanganyiko kidogo hapo wa Asia. Huu mji kwa sababu ilikuwa ni makao makuu, ilikuwa na watu mchanganyiko. Walikuwepo Wayahudi, ndio maana unakuta sinagogi. Ukisoma Biblia unasikia wanaingia kwenye sinagogi, ujue kulikuwa na idadi kubwa ya Wayahudi. Wayahudi walikuwepo Efeso, lakini walikuwepo Wayunani toka Greek, walikuwepo Waasia, maana Efeso ni Asia yenyewe. Alafu kulikuwa na Warumi. Hao ni kama kutaja tu makundi makubwa makubwa. Kwa hiyo ilikuwa ni mji wenye mataifa mbali mbali. Na kwa sababu hiyo Efeso ilikuwa kiuchumi, ilikuwa na nguvu. Efeso ilikuwa na bandari maarufu sana. Wafanya biashara wengi walikuja na kufanya biashara Efeso. Ilikuwa na bandari kubwa kubwa sana wakati ule Efeso. Kwa hiyo ilikuwa shughuli za kiuchumi zilikuwa zinafana sana Efeso wakati wa Paulo, karne ya kwanza. Kiuchumi Efeso haikuwa kidogo. Efeso ilikuwa ni mji au jiji lenye uchumi mkubwa sana. Wafanyabiashara kutoka maeneo mbalimbali ya dunia walipatikana Efeso. Hali yao ya kisiasa, kwa sababu miji yote mikubwa ilikuwa ni sehemu muhimu sana mwa utawala wa Rumi. Na kwa kuwa Warumi wao walikuwa pia viongozi wao wanaabudiwa kama Mungu. Nisikilize vizuri. Ukiwa ni mji mkuu wa kiserikali kwa jimbo la Asia, unaweza ukaelewa hali ilivyokuwa kwa waliokuwa wanaitwa kuwa Wakristo, kwa sababu ibada ilikuwa lazima kwa ajili ya mtawala wa Rumi. Kwa hiyo Efeso haikuwa kidogo katika hilo, walikuwa ibada kubwa sana, na kila sehemu kulikuwa na sehemu takatifu za ibada kwa mtawala wa Rumi, lakini na kwa Mungu wao. Na hivyo mfumo ulikuwa imara wa kisiasa Efeso. Efeso ilikuwa ni kitovu cha taaluma. Wasomi, wanafalsafa wengi walipatikana Efeso. Na ndio maana kama mnaweza mkakumbuka, Paulo akiwa Efeso kwenye ile Matendo 19, kuna ukumbi mmoja unaitwa Areopago. Unajua ukisoma tu hapo unaweza usijue ni nini walimpeleka pale, watu wanaketi wasikilize elimu hii mpya aliyoileta Paulo. Ukumbi huu ulikuwa unaweza kuketisha watu 50,000. Sasa unajua unapozungumza 50,000, sijui kama kaunti ya Migori na ukumbi wa kuketisha watu 50,000. Migori Stadium inaweza ikachukua 50,000. Na ili uone kwamba ule mji haukuwa wa kawaida, hii ni karne ya kwanza. Inaweza ikachukua, haiwezi fikisha 50,000. Kwa hiyo hata ile stadium ya Migori haiwezi beba watu ambao ukumbi wa Areopago ulikuwa unabeba 50,000. Watu wanakaa kwenye rows 16 na zina partitions tano, partition kadhaa, halafu ina milango ya kutokea mitano na imekaa kama ngazi. Stage iko hapa mbele ikanyanyuliwa kidogo, na yule ukumbi, ile Areopago ile ambayo ilikuwa inaitwa Efeso the Great Theater, ilikuwa ina mambo kadha wa kadha ndani yake. Moja ilikuwa ni sehemu ya michezo ya riadha. Kwa hiyo wakimbiaji athletes walikuwa wanakutana pale kwa michezo mbalimbali. Watu wanatoka maeneo mbalimbali wanakuja Efeso riadha. Na ili ujue haikuwa riadha ya kawaida, wanaume wanakimbia walikuwa uchi. Na kwa nini wanakimbia uchi? Watu wanashabikia kwa sababu mbili. Wanasema hiyo ndio kudemonstrate the beauty of men, kuonyesha wanaume wakoje. Lakini jambo la pili ilikuwa ni sehemu ya ibada kwa miungu yao. Kwa hiyo they were running naked. Na watu wamejaa kwenye ukumbi mzima. Ninyi mnaweza mkaona hata leo watu wengi hawajiulizi kwa nini michezo mingi inayofanyika leo wanaogelea, wanakimbia, sijui wanafanya nini. They are almost naked. Huwezi elewa ni kwa nini inakuwa hivi. Kwa sababu ilikuwa ni mojawapo ya to stir up people, kuwaongezea hamasa na nini. Kwa hiyo ndio maana unaona michezo mingi na mavazi ya wanaocheza yanamfanya asiwe amejifunika vizuri. Na haijaanza leo hiyo, ina historia kwa sababu ni sehemu ya ibada ya miungu. Kwa hiyo walikuwa wanafanya hivyo. Hii wanaoifanya leo ni hivyo hivyo tu. Ukiona wanariadha, ukiona waogeleaji, ukiona sijui wanacheza netball, ukiona sijui ni gymnastic wanaofanya nini, sarakasi na nini, hayo yote angalia mavazi yao na utaelewa chimbuko lao sio sahihi, miaka mingi mno. Lakini hapo kwenye ukumbi pia kulikuwa kuna concerts mbalimbali. Kwa hiyo nyimbo mbalimbali za mashujaa wao na katika kutumbuiza, kushereheshea watu na katika starehe na kuburudisha vilifanyika hapo Areopago. Lakini sio tu kwenye upande wa concerts, lakini kulikuwa na plays, michezo mingine mbalimbali ambayo watu wanacheza. Nenda kwenye upande wa gladiators. Gladiators ni wale waliokuwa wanapigana, wale wanapewa silaha wanapigana. Na kule kupigana sio unayoiona leo eti unapigana kuna refa halafu unasema nyanyuka, ameshindwa, ameenda vibaya. Kwa sababu unapewa panga kabisa na mnapigana.
Na mara nyingi wale wafungwa wale wateka wale walikuwa ndio wanatumika. Kwa hiyo usipojihadhari unauawa, na hiyo ilikuwa ni burudiko katika serikali ya Kirumi. Gladiators walikuwa wanapigana, lakini pia michezo ya wanyama, wanaweka wanyama pale na wanawafurahisha, yani katika tu kutafuta furaha. Wakati watu wanakufa kwa mapanga, wengine wanafurahia, wanaita ni michezo hiyo. Na hiyo ndio inayofanyika sasa katika mazingira kama hayo. Na bado kulikuwa na michezo mingine iliyokuwa inafanyika pale, lakini pia kulikuwa na wanaitumia katika mambo ya kifalsafa. Kwa hiyo wanaweza wakaja watu wamejaa, alafu wakatoa hoja juu ya hoja, mada juu ya mada. Hizo tunasema ni academic discussions. Kwa hiyo wanakutana, wanazungumza pale, na ndio maana unaona Paulo alipohubiri wakamchukua wakasema twende Areopago ili atuambie habari ya nuru, elimu hii mpya. Kwa hiyo walimleta pale Areopago, watu wamejaa, Paulo anahutubia anachoeleza pale kwenye Matendo 19. Efeso ilikuwa na huo mji na ulikuwa na huo ukumbi mkubwa kiasi kile, na ilikuwa sio tu hivyo, ina mabafu kadhaa kwa ajili ya kuoga. Yani watu unatumbukia, yana maji ya uvuguvugu, warm water, ikiwa ni mabafu kadhaa. Na kila michezo hiyo ikifanyika ilikuwa ina climax kwenye upande wa zinaa, maisha ya uasherati. Kwa hivyo unaweza ukaona ile jamii ilivyokuwa wakati ule katika michezo hiyo mbalimbali na wekewa vilele vyake na habari za uasherati. Na kwa sababu hiyo watu walikuwa wanahudhuria sana ile michezo. Ina misisimuko, ina starehe ya vinywaji, ina starehe ya kuona wengine wanakufa katika ile michezo, ina starehe ya zinaa, kuna mabafu ya kutosha ya kuoga na hiki na kile. Hii ilikuwa ni the Great Ephesian Theater. Lakini kulikuwa pia na hekalu maarufu wakati ule inaitwa the Temple of Artemis. Artemis ama Diana. Na majina yanaitwa leo Diana, yanaonekana mazuri kwa kutamka, lakini alikuwa ni mungu mke. Diana ni mungu mke, na sanamu yake ilikuwa imejaa matiti kuanzia kifuani mpaka kwenye kiuno, kwa sababu alikuwa ni mungu wa uzalishaji kwa familia, katika mazao, katika uchumi, na anayetia moyo kwenye production na reproduction. Diana ama Artemis. Ndio unaona wakati ule Paulo anahubiri, yuko mungu mmoja, wanapiga kelele, Artemi wa Efeso ni mkuu, Artemi wa Efeso ni mkuu, Artemi wa Efeso ni mkuu. Yaani wote wanapiga kelele kwa nia moja ili kauli na mafundisho ya Paulo yasisikike. Na mnakumbuka hiyo ilikuwa ni riot kubwa sana katika ghasia zilizofanyika ambazo zilifanya mji wa Efeso wote ukarindima, na hapa kama Bwana asingeingilia kati, Paulo alikuwa anakufa. Lakini ni katika huyu mungu mke huyu Artemi. Hebu soma katika Matendo 19, usome ule mstari wa 35. Soma Efeso, kanisa linalokuwa. Soma.
19:35.
Aha.
Neno la Mungu linasema, na karani wa mji alipokwisha kuwatuliza watu akasema, enyi wanaume wa Efeso, ni mtu gani asiyejua kuwa mji wa Efeso ni mtunzaji wa hekalu la Artemi aliye mkuu na wa kitu kile kilichoanguka kutoka mbinguni?
Nasema Aha. Kasemaje? Wanaume wa Efeso, aliye mkuu, kitu kile kilichoanguka kutoka wapi?
Mbinguni.
Na nyinyi mnaelewa Biblia inavyosema jinsi ulivyoanguka, ulivyokatwa. Na Biblia Ufunuo inaeleza akatupwa. Na hapo anasema Efeso ilikuwa ni mtunzaji wa Artemi, mkuu wa kile kitu kilichoanguka kutoka wapi? Unaweza ukajua ya kwamba Ibilisi Alikuwa amewekeza sana Efeso wakati ule. Nasoma mstari wa 19.
Fungu la 19. 19, 19.
Naam.
Neno la Mungu linasema, na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao, wakavichoma moto mbele ya watu wote, Wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000.
Nasema mambo ya uganga wakavichoma mbele ya macho ya watu wote. Efeso ilikuwa full of superstition, magic, mambo ya uganga, mambo ya ushirikina yalikuwa yamejawa Efeso. Sio tu philosophy, sio tu mambo ya elimu mbalimbali, lakini na mambo ya uganga na ushirikina yalikuwa yamejaa. Unaona baadhi ya waumini walioitikia Injili, unaona vitabu vya waguzi vinachomwa Efeso. Kwa hiyo alikuwa hayo yote yamejaa. Na Artemi ambaye ndiyo mungu wao waliomuita mungu mkuu alikuwa amesheheni vitu mbalimbali, na watu waliamini biashara yako haiendi bila kuwa na huyu mungu Artemi, kwa sababu ndiye anayezalisha uchumi, ndiye anayezalisha kizazi cha wanadamu, anayezalisha mazao na wanyama. Bila yeye watu waliamini, sio tu Efeso, sio tu Asia, na sehemu mbalimbali za ulimwengu wakati ule. Kwa hiyo vitu vilivyotengenezwa kwa jina la Artemi ama Diana ni vitu vilivyouzwa, na fedha nyingi zilimwagika Efeso kwa kuuza bidhaa za huyu mungu mke Artemi ama Diana. Jengo hili la Artemi ama hili hekalu la Artemi lilikuwa limejengwa linachukua eneo la mita katika la futi 342, 342 urefu wake na upana wake 164 futi. Unaweza ukaona halikuwa hekalu la kitoto, na lilikuwa lina nguzo zinazoshikilia lile jengo. Kama urefu wake ni futi 164 kwenda juu, na lilikuwa lina nguzo 56 zinazobeba kwenda huko juu, 56, na limefunikwa kwa mabo, sio udongo tu, imejengwa limenakshiwa. Alafu wakati hiyo hilo jengo ambayo ndio hekalu la mungu mke Artemi, ambako ibada mbalimbali zilifanyika, na hakuna ibada iliyofanyika isiyokuwa ama isiyomalizika na ngono Efeso. Kwa hiyo maisha ya anasa yalijaa Efeso. Kingine ambacho kinashangaza, hekalu hili la Artemi umbali wa mita 180 kuzunguka. Mita ngapi? Mita ngapi? 183. Uwanja wa mpira ni mita ngapi urefu? Ha? Wanaposikia umekimbia mita 100 unajua ni nini? Mita 100 ni kutoka goli mpaka nini? Mpaka goli. Mita 100. Sasa hapa ni 180 na ngapi? Na tatu. Hizo mita 183 kuzunguka hekalu la Artemi iliitwa immunity zone. Sikize vizuri hapa. Ile ni eneo ambalo ukiingia tu kwenye eneo linalozunguka jengo lile mita 183 kuzunguka lile jengo, kama ulikuwa umefanikiwa kufika hapo, umefanya kosa baya katika jamii, liwe ni la uaji, liwe ni la nini, lakini ukafika pale hujakamatwa, uko salama. Tayari uko nini? Uko salama, hauguswi. Maana Umeingia kwenye eneo takatifu la Artemi. Serikali iliheshimu, jamii iliheshimu. Kwa hiyo ndio inaitwa immunity zone, mita 183 kuzunguka kila upande lile hekalu. Kwa hiyo eneo hilo ilikuwa ni eneo ambalo liliweza kuhifadhi watu wenye tabia mbaya mno katika ulimwengu wakati ule. Ilikuwa ni eneo ambalo ukifika uko salama ndani ya mita hizo kuzunguka. Kwa hivyo ule ukumbi wa Areopago pale pamoja na lile jengo, ukiweka na ibada ya Mungu huyu, ukaweka na biashara, weka uganga na uchawi ya ushirikina, weka falsafa na elimu. Hii ilikuwa ni sifa za kijamii, sifa za kidini, sifa za kisiasa katika mji wa Efeso. Starehe kwa wingi, aina ya ushirikina kwa wingi, uovu kwa wingi, na kila kitu kwa wingi. Efeso. Kwa hivyo, hivyo ndivyo Efeso ilivyo. Ninahitaji hivyo ili uweze kuelewa. Ulinganishe na Kubweye, ulinganishe na Migoli, alafu uweze kuona kama ni watu wanapenda michezo walikuwa ni Efeso. Watu walikuwa wanapenda maisha ya ngono walikuwa ni Efeso. Maana ni halali kisheria, halali kidini, na tena ndio inaofanya uwe wa kiroho zaidi, ngono Efeso. Ukizungumzia mambo ya tabia mbovu za uovu, Efeso ndio ilikuwa inakusanya watu namna hiyo. Ukizungumzia wapenda anasa na starehe, nenda Efeso. Ukumbi unajaa watu 50 wameketi starehe. Na tena kila mwaka watu wanatoka mataifa mbalimbali wanakuja. Kulikuwa kuna sherehe inafanyika mara moja kila mwaka pale kwenye ule ukumbi, na inachukua mwezi mzima. Yaani mwezi mzima ni sherehe, na haiishi bila uasherati, bila ulevi, bila hiki na kile na michezo mbalimbali. Efeso. Ukizungumzia Efeso kwa wakati ule, lazima ujue kulikuwa na vivutio vyote kwa ajili ya uovu. Jambo la pili la kufahamu ni swala zima la Paulo ambaye ni mwandishi. Kwa sababu anaandika habari hizi, anaelewa wanahitaji wakuwe. Paulo ni nani? Kwa nini tunasoma ameandika vitabu vingi sana Agano Jipya ambayo Mungu amemtumia, lakini ni nani? Ni vizuri tumfahamu huyu Paulo ni nani. Waefeso 1 mstari wa kwanza, hebu soma.
Kwanza Biblia inasema Paulo mtume wa Kristo Yesu,
Ni mtume wa Kristo Yesu
kwa mapenzi ya Mungu,
kwa mapenzi ya Mungu,
kwa watakatifu walioko Efeso.
Watakatifu walioko wapi?
Efeso, wanaomwamini Kristo Yesu.
Efeso, Wanaomwamini Kristo Yesu. Paulo ndiye mwandishi wa kitabu gani? Kitabu gani? Cha Waefeso. Ni nani huyu Paulo? Tunashukuru kwamba ametupatia maelezo angalau ya kumfahamu. Nenda Matendo 21 alafu usome 39.
Neno la Mungu linasema, Paulo akasema, mimi ni mtu wa Kiyahudi, mtu wa Tarso,
Nasema, kasema, mtu wa Kiyahudi, wa mji wa Tarso,
mji wa Kilikia,
Tarso ambayo ni katika mji wa Kilikia,
mwenyeji wa mji usiokuwa mnyonge.
Tarso haukuwa mji namna gani?
Mnyonge.
Mnyonge. Paulo amekulia mji wa Tarso. Nikueleze kidogo juu ya Tarso. Pale wazazi wake ndipo katika hii migration walitoka Yerusalemu ya nani wakaenda kukaa Tarso. Tarso ilikuwa ni mji maarufu sana katika Kilikia, na Kilikia iko Asia, mji wa Asia. Nasikiliza hapa vizuri. Tarso ulikuwa ni mji ambao unavuta hewa na kutoa hewa ya elimu. Nikisemka hivyo labda utakuja uelewe. Mji unaopumua education. Yaani ukizungumza Tarso katika miji wakati ule, ukimsema tu Tarso unasema mji wa waliokwenda shule. Mmenielewa? Mji wa wasomi, watu waliokanyaga umande, waliokwea vidato, watu ambao akili zao zimeondolewa vumbi, wale ambao wakisikia wakishika mic wakiongea wengine wanalazimika kusikiliza. Tarso. Ndio maana anasema mji usiokuwa nini? Usio mnyonge. Kuna miji mingine ya kwetu hata ukitaja watu wanakuuliza ndio wapi huko? Unatokea wapi huko? Paulo alizaliwa kwenye mji, akakuwa kwenye mji unaopumua elimu. Ndio maana alisoma Kirumi. Ukizungumza naye Kilatini utafikiri ni Mrumi wa kuzaliwa. Alafu akajifunza Kiyunani. Akizungumza Kiyunani ndio unaona yule askari Paulo anamwambia, wakati Paulo anamwambia hivyo, wakati yuko mikononi mwa yule askari, anamwambia tena, akamsemesha kwa Kigiriki. Nasema na mimi natokea mji fulani, naweza nipatie nafasi nizungumze. Yule askari mwenyewe akababaika kweli, akasema unajua Kiyunani? Maana yeye alifikiri ni kama tu mimi hapa na wewe. Paulo alitaka tu amwambie hapa una mtu sio wa mzaa, una mtu ambaye unapaswa mruhusu aseme na watu hao. Kwa hiyo anasema Kiyunani kama cha nyumbani kwake, anasema Kirumi kama cha nyumbani kwake, kwa Kiebrania ndio sisemi. Kwa nini? Angalia vizuri anavyoeleza Paulo. Nenda sura ya 22 alafu usome ule mstari wa 3. Matendo hiyo hiyo.
Mstari wa 3 Biblia inasema, mimi ni mtu wa Kiyahudi, nalizaliwa Tarso, mji wa Kilikia, ila nililelewa katika mji huu
Inasema mtu wa Kiyahudi alizaliwa Tarso, Kilikia, alilelewa kwenye mji huu. Mji gani anausema?
miguuni pa Gamalieli.
Mji gani huo anausema? Mji ambao kulikuwa na Gamalieli. Wakati fulani Gamalieli amumuelewe nyie. Gamalieli, tutaruhusu Biblia iseme mwenyewe. Paulo anasema kweli, anaeleza nilikozaliwa mimi kule, nikasoma shule kule, ni mji unaitwa mji gani? Tarso. Ngoja, ngoja, mji wa Tarso. Maana yake kama ungekuwa ni usomi wa duniani hapa, watakwambia wasomi, mimi nimesoma Harvard. Sema Harvard, Msikilizeni huyu. Sema Harvard University kule United States of America. Sema amesoma kule, Harvard. Wewe alipotaja tu, anapotaja mimi nimezaliwa Tarso, anasema mwende naye pole ule, maana hoja juu ya hoja ni mzima. Kwa maana ya kwamba ukileta mambo ya falsafa hauwezi kutana na Paulo ukatokea. Huwezi. Elimu ya dunia ya juu wakati ule Paulo ameisoma. Lakini anasema pamoja na kwamba nilikuwa kule, nilikulia pia wapi? Katika mji huu miguuni pa nani? Pa Gamalieli. Ngoja malizia, umemaliza?
Naendelea kusema, nikafundishwa sheria ya baba zetu kwa usahihi.
Aha. Nikafundishwa sheria ya nani?
Za baba zetu.
Hapo anasema nini hapo? Alifundishwa nini? Alifundishwa nini? Hey, bantu benonkwe. Kana musundageye. Eh? Kana mukirire iho. Hebu soma tena msomaji.
Nikawa inaendelea kumalizia ikisema, Nikawa mtu wa jitihada kwa Mungu,
Ngoja kwanza, rudi hapo juu hapo.
nikafundishwa sheria ya baba zetu
Alifundishwa sheria ya baba zetu kwa usahihi.
kwa usahihi.
Nani alimfundisha?
Ni baba.
Wewe kananke kibae. Ai. Gamalieli. Sasa mmeanza kuamuka. Maana nini? Mwalimu wake anaitwa nani? Gamalieli. Na Gamalieli anaishi wapi? We Takirambe Tarso tena. Gamalieli ni Yerusalemu. Na alilelewa kwenye mji huu, hapo yuko Yerusalemu. Unanisikia? Kuigwa mole. Alilelewa wapi? Yerusalemu. Na anataja mwalimu wake ni nani? Gamalieli. Tawaeleza Gamalieli ni nani. Subirini tu kidogo. Akafundishwa sheria yote ya nani? Unajua pale anasema sheria, lakini maana yake ni Torati. Akafundishwa dini ya nyumbani kwao, imani ya Israeli, ibada ya kweli. Akafundishwa Biblia katika Israeli. Aliyekuwa anamfundisha ni nani? Ni Gamalieli. Ukienda upande wa elimu ya dunia, mimi natokea wapi? Tarso. Nimeenda vidato, najua Kirumi, najua Kiyunani, najua falsafa zote. Ukija kwamba mimi ni Myahudi, na ili unajua ni Myahudi mimi kwa Torati ni mwenyewe nilifundishwa na Gamalieli. Umemaliza mtu wa Mungu. Akawaje huyo?
Bado inasema nikawa mtu wa jitihada kwa Mungu
Akawa mtu mwenye jitihada kwa Mungu
kama ninyi nyote mlivyo leo hivi.
kama ninyi nyote mlivyo leo hivi.
Amen.
Sasa angalia anapoandikia Wafilipi, anawapatia upana wake. Alafu ndio baadaye nije, kabla ya Wafilipi, nirudi kwanza kwenye Matendo. Nenda Matendo sura ya 5 ili umuone vizuri sasa mstari wa 34 kwamba Gamalieli ni nani. Lazima usikie. Hapo mitume walikamatwa, wanaambiwa wasifundishe habari za Yesu, na mitume wakajieleza, hatuwezi acha kufundisha tulichoona na kusikia. Wamewachapa viboko, wamewafanyia hiki na kile, wanawatishia, wanafikiri wawafanyeje. Huyo aliyekuwa kwenye lile baraza la Sanhedrin ambalo lina wajumbe 70 na kuhani mkuu ndio mwenyekiti, hii ndio baraza lenye maamuzi lililomtoa Yesu na kumkabidhi kwa serikali ya Kirumi, Sanhedrin. Sasa sikiliza, usikiza pale Matendo 5:34.
34 Biblia inasema lakini mtu mmoja Farisayo jina lake Gamalieli.
Mtu mmoja Farisayo, haleluya, Gamalieli
Amen. Mwalimu wa Torati,
huyo alijulikana kama mwalimu wa nini? Aliyefundisha Biblia kwa Israeli.
mwenye kuheshimiwa na watu wote
Na hakuwa mwalimu wa kawaida, aliheshimiwa na watu wangapi?
wote.
Lazima ujue hakuwa rabai wa kawaida, rabi wa kawaida, ni Farisayo aliyejua Torati na mwalimu wa hali ya juu. Lakini sio hivyo tu, walimheshimu, the man of his reputation. Katika ulimwengu wote wa Israeli walimjua Gamalieli. Ukisikia unaambiwa huyo amesoma kwenye shule ya Gamalieli, ujue hauna chochote kinachohusu dini ya Israeli ambacho hajui. Huyo amesoma theolojia ya Israeli katika dini ya Kiyahudi, ambayo sheria ya vyakula, sheria ya unajisi, sheria ya utakasaji, sheria ya maadili, sheria ya nini, yaani masuala yote kwenye Biblia mletee Agano la Kale, anafahamu A mpaka Z. Ndio usione anataja vile tu, anaambia nikalelewa hapa na nika miguuni pa Gamalieli. Anataka wasikilizaji wajue katika swala la imani ya Kiyahudi yeye ni mtu wa aina gani, na huyo ni Gamalieli aliyekuwa mwalimu wake. Na ndio maana ni vizuri wazazi mfahamu, hawa wazazi wa Paulo hawakuwa watu wa kawaida. Yaani wako nchi ile wakamsomesha shule Akasoma elimu yote ya dunia, lakini wazazi wakaona huyu arudi wapi? Nyumbani, na wakamweka kwenye shule ya Gamalieli ili ajifunze imani, dini ya Yehova. Na unajua ni wazazi wachache wanaojali hali ya wokovu wa watoto wao. Wao wanaangaliaga tu shule zilizopo, na wanachouliza wanaulizaga tu inatoa division 1. Basi mambo mengine ya imani, hiyo Mungu atamsaidia. Wazazi wengi wa kipindi hiki, wengi wala wanapotaka kupeleka mtoto wao shule hawajawahi kujiuliza habari atasaidiwaje kwenye ile shule kuhusu ibada, imani na dini ya kweli. Hawajiulizi hiyo, ila wanatazamia atoke na division 1. Haikuwa hivyo kwa wazazi wa Paulo. Yaani unajua ukiona vimeelea vimefanywa nini? Vimeundwa. Usije ukafikiri ni bahati mbaya Paulo alifikia pale. Usifikiri hivyo. Ni wazazi waliochukua maamuzi ya dhati kwa ajili ya watoto wao. Yuko Kilikia ambao Tarso yuko pale, lakini aende ajifunze Mungu wa Israeli. Na walikompeleka ni kwa mtu mwenye sifa, Farisayo aliyeheshimiwa na watu wangapi? Wote, mjumbe wa baraza la Sanhedrin. Na ndiye aliyetoa ushauri siku ile, akawaambia jamani, msipambane na hao wanaoitwa wazushi. Hao wanaitwa Wakristo wanamfuata yule aliyeuawa yule, na maelezo kwamba alifufuka yeye. Unajua ndio aliyewaambia kwamba sikilizeni watu wa Mungu. Akawaambia kuna wengine waliwahi kuinuka nao watu wengi wakawaandamia, lakini baadaye wakajifia wenyewe. Gamalieli akawaambia kama hili neno limetoka kwa nani? Kwa Mungu, hatutalizuia. Kama limetoka kwa wanadamu, lipatieni tu nafasi, litakufa lenyewe. Yale maneno aliyoyataja kwenye kile kikao ndiyo yaliyobadilisha mwelekeo wa baraza zima. Kwa hiyo wakawaita, wakawatisha, wakawapiga viboko, wakawaachia. Ilikuwa ni maneno ya yule Rabai Gamalieli aliyekuwa anaheshimika na watu wote. Pale ndiko Paulo amejifunza imani, ibada na dini ya kweli. Na wazazi walitaka kuona watoto wao wanamfahamu Mungu na wanamtumikia Mungu. Kwa hiyo hawakuishia tu kumpeleka duniani, walihakikisha anajua Mungu na shule anayosoma itamsaidia kumfahamu Mungu wao. Kama wazazi leo watajali hilo, Mungu atawatumia watoto hao. Kama wazazi watajali, kwa sababu unapoangalia na kuweka daraja, kuweka msingi wa akili ya mtoto kufahamu Mungu wa kweli, dini ya kweli, imani inayookoa, umeweka msingi wa Yesu ajamtumie mtoto huyo. Kama hiyo haiwezi kuwekwa, ndio hiyo baadaye tutaambulia kuikimbilia milima na miamba, kwa sababu hatukuwalea watoto katika njia impasayo. Na ndio Biblia inasisitiza mlee mtoto katika njia ifanyayo nini? Impasayo, hata iacha hata atakapokuwa mzee. Hawezi kuiendea hiyo njia bila kulelewa. Na wazazi wa Paulo walifanya kile Biblia inachosema, wafundishe watoto wako kwa bidii kumjua Mungu na kumpenda Mungu. Na hicho ndicho wazazi walichokifanya. Kwa hiyo hapo ndipo anaeleza. Sasa angalia kwa upana wake Paulo anavyoeleza kama matokeo mwa ile shule aliyopitia kwa Gamalieli katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3. Wafilipi sura ya 3 mstari ule wa 5 hadi mstari wa 10. Hapa Paulo anaelezea kama matokeo kutoka mikononi mwa Gamalieli. Soma usikie.
3 Wafilipi 3:5 Biblia inasema Nalitahiriwa siku ya 8.
hadi 10. Aha. Angalia wazazi wake walivyokuwa wanatembea, wao walifuata vile vile kwamba hata kama walikuwa kule Asia bado walijali Torati.
Alitahiriwa siku ya ngapi?
Ya 8.
Ya 8. Halafu
Ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benyamini.
mtu wa taifa la Israeli, Kabila ya kwao ni kabila gani?
Benyamini.
Benyamini.
Mwebrania.
Mwebrania huyu.
Wa Waibrania.
Unasikia anavyojiita? Yeye ni Mwebrania wa Maana yake sio feki.
Waibrania.
Unapojidai wewe Mwebrania, unafahamu historia ilikotoka. Unafahamu Ibrahimu, unafahamu Isaka, unafahamu Yakobo. Yaani una hiyo historia yote na kutokea kwa Mungu kwa hao wazee wa imani na historia yote nchi ya Misri na kutoka kwao na maajabu yote. Anaposema mimi ni Mwebrania wa maana yake kama ingelikuwa unasema mimi ni Mkuria, anasema mimi ni Mkuria wa Wakuria.
Waibrania,
Kwa hiyo ukisema anasema Mkuria wa Wakuria, maana yake nenda ufuatilie historia ya Wakuria, huyu anafahamu mwanzo mpaka mambo ya ujasiri, mambo ya hiki alichokifanya. Ukimleta huyu, sio unasikia mimi ni Mkuria, lakini anafahamu babu tu na bibi. Mkuria huyo anaishia kwa babu na hajui historia nyingine huko na maisha ya vita aliyopigana huko nyuma na namna iliyofanyika mpaka tuko hapa. Huyu anasema mimi ni Mwebrania wa Waebrania. Halafu
Kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo.
kwa habari ya kushika nini?
Torati.
Mimi ninaitwa nani?
Farisayo.
Farisayo. Alifundishwa na nani huyu?
Gamalieli.
Alifundishwa na Farisayo anaitwa nani?
Gamalieli.
Kwa habari ya kuitunza Torati, mimi ni Farisayo. Farisayo, unajua watu leo ukisikia usiwe Farisayo hawaelewi. Wanaangalia kwamba ni mtu wa ovyo. We, Farisayo maana yake aliyejitenga, the separate ones. Aliyejitenga na nini? Na dunia. Kwa kutunza nini? Ibada ya Yehova. Shida yao ilikuwa ni moja tu, kwamba utakuja kuona huko baadaye. Farisayo ilikuwa ni watu wa imani kali katika Israeli. Acha na maneno unayosikia leo, anasema huyo ni Farisayo, huyo ni nani? Hawajui. Ni ndani ya makundi hayo wako wale waliotokea wakina Saints, wakina Yohana Mbatizaji wametokea humo. Unajua wao ukiangalia tu hapa unasema ni nani hao? Ni familia, ni wale wazazi waliokuwa pious, watu wenye imani, wenye wivu wa Bwana kiasi cha kutunza watoto wao na kuwalea ili waweze kuishia kubagua maisha ya dunia hii na kujitenga na maisha hayo. Ni watu waliokuwa wanajitenga na uovu na anasa za dunia, watu waliokuwa wanahifadhi kweli za neno la Bwana, waliokuwa wana wivu wa Yehova. Pharisees walikuwa na shida moja tu ambayo Yesu alikuja kuieleza. Ndio maana akasema chujio lao lilikuwa lina meza mbu na chuja na meza mbu na chuja mbu na lina meza ngamia. Walitaka, shida yao kubwa ilikuwa ni kuthibitisha kuhesabiwa haki kwa matendo. Yaani ile juhudi ya kutii mapenzi ya Mungu ndio walifikiri kwayo inawaokoa. Na Yesu akasema haki yenu isipozidi ya waandishi na nani na Mafarisayo, hamta uona ufalme wa Mungu. Walihitaji kuthibitisha kwamba ni kwa kutenda hivi tunaokolewa. Ndio maana hawakumkubali Kristo. Lakini hayo yote anaeleza. Ndio maana anawaambia wameketi kwenye kiti cha Musa, wanawafundisha yashikeni, lakini baadhi ya mambo wanayoyafanya msiyakubali yale wanayoyaishi. Maana wako wengi ambao kwa yaishi ingawa wanayafundisha. Wako tu wachache kama kina Gamalieli waliokuwa wameshuhudiwa mema na watu wote, wenye kuheshimiwa na watu wote. Kwa hiyo anaeleza kwa mimi ni Waebrania watu gani? Waebrania. Kwa kuishika Torati mimi ni nani? Ni Farisayo. Soma msomaji.
Kwa habari ya juhudi, mwenye kuliudhi kanisa.
Aha. Kama ni swala la juhudi, juhudi ipi sasa? Juhudi ya imani, juhudi ya dini ya Kiyahudi, juhudi ya imani kwa Yehova. Aliliudhi nini?
Kanisa.
Kanisa. Hivi ninyi unajua mnafikiri Paulo wakati ana, yani nyinyi ili mjue Paulo wakati ule mpaka anaenda anaomba barua kwa kuhani mkuu aende awatese Wakristo. Safari anachukua barua aende Dameski, amewasikia pia wako huko Dameski, awaburuze walete kifungoni. Alikuwa na juhudi. Kwa nini? Aliona imani ya kweli, dini ya kweli inachafuliwa na huyo anayeitwa Masihi eti aliyekufa msalabani. Paulo aliyejua, aliyesoma Torati, aliyefuatilia manabii, wanasubiri Masihi atakayetoa Israeli mikononi mwa utawala wa Rumi. Halafu huyu ambaye amekuja huyu hakuna chochote alichofanya. Walisubiri Masihi wa kisiasa, Masihi wa kimapinduzi, mapinduzi ya kijeshi atakayeinua tena utawala wa Israeli, shina la Daudi, kiti cha Yese, asimame pale. Maana huyo akili yote anajua kama Daudi alivyopigana vita akapanua mipaka, akaweka utulivu kwa upanga. Kwa hiyo akija pia huyu Masihi anakuja mwana wa Daudi, lazima tutapata uhuru katika utawala huu wa Warumi. Alafu leo anatuambia tu huyu ndiye Masihi. Kwa hiyo zile aya za Isaya 53, Masihi atesekae, alichubuliwa, alipigwa, hizo kwa Waisraeli waliokuwa wanasubiri Masihi wa kisiasa, wa kidiplomasia atakayewatoa pale, haikuingia kwenye akili zao. Wala Zakaria anapoeleza ya kwamba watamchoma atakuwa hiki na kile, wala haikuwa kichwani mwao. Ndio anasema katika juhudi nililiudhi kanisa hili la Kikristo. Yaani nilikuona naona ni ujinga wanaofanya hawa Wayahudi wenzetu, wametusaliti. Leo wanasema ni Masihi, Masihi ambaye amekuja amekufa, hajafanya chochote. Tena anasema akikupiga shavu huku geuza na la wapi, akikunyang'anya kanzu chubapatia na nini? Halafu anasema ni halali kumpa Kaisaria kodi. Masihi gani huyu? Tunayemsubiri sio huyu. Katika juhudi ya kutunza imani ya kweli ya Yehova, nililazimika kulishughulikia kanisa la Kikristo. Na unajua wakati fulani watu hawaelewi kwa nini Yesu alijitokeza kwa Sauli. Unajua huwezi elewa ni nini. Wewe unafikiri tu ni kwa kubahatisha. Yaani wakati Paulo anafanya yale yote, moyoni mwake kabisa aliona anatunza kweli takatifu na kuondoa wazushi wanaochafua imani ambao ni Wayahudi. Kwa hiyo aliona anashughulikia uasi, na alijua kabisa jina la Mungu wa Israeli liko pamoja naye. Watu wanafikiri alikuwa mlevi. Paulo hakuwa mlevi, Paulo hakuwa muuaji, Paulo hakuwa nani? Alikuwa pious, mwaminifu kutunza imani, dini na ibada ya kweli. Kwa hiyo Yesu alijua huyu ameshindwa kitu kimoja tu, namna gani alichosoma kwenye Torati na manabii kinavyohusiana na Masihi atesekaye. Ndio maana aliposema ni nani wewe Bwana, akasema mimi ni Yesu wa Nazareti unayeniudhi. Alibaki na maswali tangia hapo? Nauliza, Paulo alibaki na maswali? Hakubaki na swali. Nifanye nini Bwana? Yesu akamwambia usirudi Yerusalemu, nenda tu mbele, nenda Dameski, nitakueleza upasayo kutenda. Ndipo Paulo akaelewa. Na kwenye ile Matendo kule mbele anasema Yesu akamwambia huwezi kuupiga mchokoo teke. Mnaufahamu mchokoo? Eh? Ule mambo ambao unachonga afu unapigilia unafunga kama mbuzi, ng'ombe. Mchokoo, umambo uliochongwa huku mbele ulikuwa unachongwa kwa mti mgumu. Yesu anamwambia Sauli, ulichokuwa unafanya wewe ni majaribio ya kuupiga mchokoo nini? Una ujeuri kweli, yaani unaona mambo huko hivi alafu unapiga teke. Kwa hiyo aliyafanya hayo yote akijua anafanya mapenzi ya Yehova. Sio aliyekuwa anafanya akielewa. Alijua kabisa ni askari hodari wa Yehova. Na kwa sababu hiyo Mungu aliingilia kati kumsaidia kuelewa. Na ndio maana watu wa mataifa mbalimbali, wa dini mbalimbali, wa madhehebu mbalimbali, wako watu ambao ni waaminifu kwa kile walichofundishwa, hawaelewi. Hao Mungu atatenda kama alivyofanya kwa Sauli.
Watu waaminifu kabisa kwa madhehebu mbalimbali ya Kikristo, hawaelewi habari ya Sabato, hawajafundishwa, hawajui habari za ulaji, wanakula kila kitu, hawajajua, yani wako kule, lakini kile walichofundishwa moyoni mwao wanayatunza na ni waaminifu na wa kweli, wanazungumza na Mungu, ingawa hizo kweli ulizo nazo wewe na mimi hazijafunuliwa kwao. Hao Mungu anajifunua kwao na anawaita kadri siku zinavyokuja. Hicho ndicho alichofanya kwa Paulo katika juhudi. Ndio uone jinsi alivyokuwa. Paulo sio mtu aliyejifunza imani ya kweli ya nyumbani halafu anakaa tu kama jua linazama ama alizami hana habari. Haikuwa hivyo kwa Paulo. Na ili ujue alikuwa mtu sio wa kawaida, bado aliingia kwenye baraza ya Sanhedrin wakati huo hata hana mke, na haikuwa kanuni. Ni vizuri ujue kwamba kabla hata hajakutana na Yesu alikuwa ni mtu wa aina gani. Elimu amesheheni, habari za ibada ya kweli Israeli anayo, mwenye juhudi huwezi linganisha naye. Nasoma msomaji.
Nasema kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria si kuwa na hatia.
Yaani ukisema nimetenda haki kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria,
sheria sikuwa na hatia.
Huwezi kunikuta na hatia. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, yaani sheria zote katika Biblia Agano la Kale zote, na kipindi cha kina Paulo wakawa wameweka sheria mbalimbali, marabi zilizokuwa zinalinda zile sheria za Yehova. Hizo zote Paulo anasema hata ungenipekua asubuhi mpaka jioni, siku kwa siku, utanikuta nina hatia. Unajua, ninamuona Paulo kama wa pili tu anayetaja neno hilo. Wa kwanza aliyetaja neno hilo ni Yesu. Aliwauliza Wayahudi akasema, ni nani anishuhudiaye kuwa nina dhambi? Na unajua anazungumza na watu wa nyumbani. Amezaliwa, amekuwa na ni kijana. Anawauliza, ni nani hapa mkutano huu wote anayeweza kunishuhudia nina dhambi? Wakati niko hapo kwenye nani hapo, mwalimu wa kujifunza Biblia aliuliza swali moja. Na nilimsikiliza sana. Akasema, ni nani mwanamke aliyeolewa hapa ambaye mume wake aliwahi kumuomba msamaha? Nilikuwa hapo. Tulipata wanawake wangapi? Mmoja. Na yule anayefundisha akasema, mama, mshikilie sana huyo mwanaume. Na kuna lugha alizungumza pale ngumu, sihitaji kuirudia. Lakini maana yake ni kwamba wanaume hawakosei. Kana haimukuya. Unajua mimi kwa vile tu waliumbwa wanaume, kwao hawakosei. Ndio uone hiyo changamoto iliyopo. Lakini Yesu ana challenge mkutano ule, nani anishuhudiaye kuwa nina dhambi? Alikosekana hata mmoja. Mwingine anayenishangaza ni Paulo. Anasema ukizungumzia kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria, yani leta sheria mbele yangu, leta torati, leta kile Mungu alichosema, leta kile alichomwongoza, sheria za Musa zote alizoziandika zilete mbele yangu, zote zitanihesabia haki. Huyo ni Paulo. Yaani unajua mimi huwa nikisoma hapo nasema ah! Na ndio maana unaposoma neno nakwambia na sahau yaliyopita na chumia yaliyo mbele. Alikuwa mwenye juhudi akiwa ni Myahudi, kabila ya Benjamini, Mwebrania wa Ebrania, kwa Farisayo mwenyewe, Mtu mcha Mungu mwenye juhudi aliyehakikisha anatunza kweli moyoni mwake na anasimamia ziwe safi, na anasema ikiwa mtu atahesabiwa haki kwa matendo ya sheria, ingelikuwa hiyo inanipeleka mbinguni, kweli sikuwa na hatia. Soma mpaka mstari wa 10.
Biblia inaendelea kusema ya kwamba lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu
Hayo yote aliyokuwa nafikiri ndio wokovu kwake,
naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
nikaona nimepoteza muda kabisa kwa ajili ya Kristo.
Amen. Amen.
Hayo mambo yote ndipo nikafahamu siokolewi kwa matendo ya sheria, na kolewa kwa kafara ya Yesu msalabani, na hesabu kuwa sio kitu. Unamaliza mpaka mstari wa 10.
Fungu la 8, naam. Zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake
Zaidi ya hayo, ndio kwa ajili ya kumjua Yesu Bwana Mwokozi wangu.
nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo.
Hai, yaani nilipomfahamu Yesu, mengine yote nimekubali iwe hasara. Hasara. Elimu aliyoisoma hasara. Kuhesabiwa haki kwa matendo hasara. Sifa zote alizokuwa nazo wakati ule hasara. Yamekuwa kama mavi. Turning point ya Paulo sio ya kawaida. Na hesabu mambo yaliyokuwa yanipatia sifa nionekane wa maana, nilikuwaga hivi na vile, nilipomjua Yesu nikaona hayana maana kabisa. Hayana maana. Wala uweze ukaleta elimu ukaiweka hapa alafu na kumjua Yesu na ukaona ni kitu cha maana, ukaleta elimu mbele hapa, hamna. Huwezi leta ushujaa wowote niliokuwa nao katika maisha yangu yaliyopita na watu wananifahamu, ukauweka mbele yako na Kristo na ukabaki ushujaa, itakuwa takataka. Huwezi ukaleta mafanikio yote ya kiuchumi na ukaonekana mtu wa fahari na heshima, ulinganisha na uzuri wa Kristo, utaona vinakuwa uchafu. Anasema ukimwona Yesu na uzuri wake, mengine yote kwangu itakuwa mavi. Ndugu zangu nisikilizeni, hatutakuwa kama mengine yote hayatakuwa takataka. Hayawezi. Hayawezi, watu wa Mungu. Hayawezi kuwa takataka. Ukileta mitindo ya mavazi inayohangaisha wanadamu wengi leo, wakiuona uzuri wa Mwokozi, mitindo yote ya mavazi yasiyofaa inakuwa takataka. Takataka, watu wa Mungu, inakuwa takataka. Ukileta habari ya mila na desturi ambazo zinamfanya mtu aonekane ni mwenyewe. Mzee pale akaeleza tunaweza tukawa Wakristo hapa. Nakumbuka tunataja vitu vichache hapa. Akasema unaweza kuwa ni Wakristo lakini ngoja uje mwezi wa 12. Mnaofahamu mwezi wa 12 katika kabila ya Kikurya ni nini kinafanyika? Tohara, ukeketaji. Na wanaochochea ni wale wakungu. Tarumae kunene. Lakini ukiwakuta wameweka vitambaa kanisani, bantu benongo. Ni mpaka uone uzuri wa Yesu Kristo ndipo mila na desturi zisizofaa za Kikurya zitakuwa takataka.
Amina.
Hii yote tunayoishikilia hii ni kwa vile bado uzuri wa kumjua Yesu Kristo haujafika kwenye akili yangu. Yale mambo yaliyokuwa yanaonekana ya sifa na heshima kwetu, sifa na heshima kwa kabila yetu, sifa na heshima kwa ajili ya dunia hii, sifa na heshima hiki na kile, Yesu akionekana mbele yako yanakuwa takataka.
Amen.
Mpaka watu wanakushangaa, kana niki kibaya.
Vinginevyo utapambana nayo. Vile ambavyo ulimwengu unajisifia, unajisifia ya mali, unajisifia elimu, unajisifia vyeo, unajisifia urembo, unajisifia sijui nini, vitu hivyo vyote Paulo anasema dawa yake ni moja tu, leta Yesu kwake. Na unaona vinatoka vyenyewe, vinayeyuka, vinatawanyika. Tena ukimwambia unasemaje, inakuwa ni takataka. Ndio maana kama tunapambana na juu ya ulevi, unaleta bali ya pombe, unaleta bali ya kileo, alafu unasema hii inaniburudisha. Sema mletee tu Yesu Kristo. Akimwona sawa sawa inakuwa ni maji taka.
Amen.
Leta sigara kwake, kikutana na Kristo maji taka.
Amen.
Ulete habari ya zinaa kwake, akimwona Yesu anajua zinaa ni maji taka.
Amen.
Peleka chooni. Vinginevyo hakuna atakayefaulu. Kilichomsaidia Paulo akasema mimi sihesabu yote hayo, jeuri niliyokuwa nayo, uelewa wangu na elimu na kila kitu, nilipomjua Yesu Kristo ilikuwa ndio about time. Kumbe hivi vitu navyobeba hivi, naweka kwenye mfuko, naweka kwenye, nafanya hiki na kile, naweka kwenye rangi za kwenye vidole, naweka kwenye midomo, naweka, kumbe ni mavi, kinyesi hiki. Sasa waambie wanawake waone wanaojipodoa, alafu waambie unaweka mavi, nani atakuelewa? Mavi. Wale walioamua kuacha kuwa Waafrika, kuwa Wakenya, wameamua kuwa wanaishi China, wakatoa za kwao wakachukua za China nywele. Ni mpaka amuone Yesu ajue ni mavi haya, ni kinyesi hiki. Hakuna mtu mzima mwenye akili timamu ataweka mavi kwenye kichwa mpaka awe chizi, kichaa. Mnanisikia nachokieleza hapa? Lakini nani alikudanganya hizo za kwako ni chafu? Nani alikwambia? Nani? Ama Mungu hajui wewe ulipaswa uzaliwe Kenya, unataka uende Marekani ukawe mnani? Uzuri sio ninyi, ni wale ambao hawajaja. Nani alikwambia Waarabu ndio wana nywele nzuri? Nani? Nani alisema? Nani alisema rangi nyeusi ni chafu? Nani? Si ni mambo tu ya hapa barabarani ndio yanatuondolea akili zetu, tunabaki hatuna akili. Basi. Na hii Paulo anasema na hesabu yote hayo kuwa nini?
Hasara.
Kuwa hasara kama mavi. Hakuna mtu anaenda choo cha shimo alafu anasema yamedondoka jamani, vitu vyangu vya thamani. Nani? Ndio maana unaona makungu wenye macho ambao yamefika hapa masikio hawafanyi tena, maana huwezi kuyarudisha, lakini wanasimama na Yesu. Zile zimebaki tu kama alama za maisha ya gizani kule, lakini moyoni mwao sio tena. Hiki ndicho kinachoelezwa. Malizia tu hapo, malizia.
Basi nasema kwamba tena nikaonekane katika yeye,
Kaonekana katika yeye,
nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo.
siwe na haki yangu mwenyewe inayopatikana kwa sheria, Ndipo akagundua haki inapatikana kwa imani katika Yesu Kristo,
Haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani,
inayotoka kwa Mungu kwa imani, nimjue yeye
ili nimjue yeye, na uweza wa kufufuka kwake, na ushirika wa mateso yake,
namna alivyofufuka, na nikawa mshirika wa mateso yake,
nikafananishwa na kufa kwake.
nikafananishwa na kufa kwake.
Amen.
Huyo ni Paulo. Jioni utaona hiki anachokisema kama ndivyo kilivyokuwa kwake. Ili mchana huu wa leo tutaishia hiyo sehemu ya kwanza na ya pili kwa Paulo. Tutamuona sehemu ya tatu tunapoingia kanisa Efeso. Ndio uone ratiba yake mpaka anapouawa Rumi. Anaposema kweli anahesabu kuwa ni hasara, sio kitu alichokuwa anaandika anaigiza, lakini Mungu alikuwa amebadili maisha ya Paulo, na Paulo alikubali kubadilishwa.
Angeweza kuchagua maisha tofauti. Alikuwa na sifa katika jamii, alikuwa mtu maarufu katika jamii ya watu wa Tarso, mji wa Kilikia kule Asia, na alikuwa maarufu katika dini ya Kiyahudi. Yote hayo akagundua kama ni dini, haki kwa matendo ya sheria ni hasara, ni mavi. Ndio maana mtu yeyote anayefanya jambo lolote, anafanya kazi ya Mungu, anahubiri Injili, anajenga makanisa, anagawa vitabu, afanye hivyo kwa sababu upendo wa Kristo wambidisha. Lakini akifanya hayo kama tiketi ya kwenda mbinguni, anaudharau msalaba wa Kristo, kwa sababu ni haki ya Mungu ipatikanayo kwa imani kwa Yesu Kristo. Mchana huu wa leo, kanisa linaloshinda Efeso, ujue mazingira, hatuna mazingira mabaya kama yanayozidi wale watu. Yaani hayo tunayoishi nayo dunia ya leo na vivutio vyote vya maisha ya mwilini vilivyokuwepo wakati ule ndivyo tunavyohangaika navyo leo. Lakini tutakuja kuangalia sio tu Paulo, lakini kanisa lililokuwa Efeso katikati ya uvutano wa uovu na kila aina ya nasa kwa hali ile, alafu bado kanisa lilikuwa. Mungu atubariki mchana wa leo kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Tusimame tuweze kuomba. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana sehemu hii ya kwanza ya uwezo wako unaoshinda maishani mwa watu wako, na wewe ndiye utakayetupatia ushindi katika maisha yetu leo. Yale yaliyofunuliwa kwa Paulo yakampatia ushindi, akaona yote aliyohangaikia kabla ya kuonekana kwa Yesu yalikuwa ni hasara kwake, akafurahi kuyaachilia. Ndiyo itakayokuwa msaada wetu. Tunaomba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Yesu akaonekane kwetu tena, akawe kivutio kuliko chochote, na atusaidie nasi kuyahesabu yote yasiyotakaswa na neno lako kuwa hasara na mavi. Tubariki kila mmoja wetu kwa mapumziko ya mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.